Naitwa Gulbibi, mkazi wa Utende Mafia. Tumefurahi sana kwa tamasha hili kuandaliwa kuja kwenye wilaya yetu na kupangiwa pia kwenye kijiji chetu cha Utende Mafia. Tumefurahi sana. Tamasha hili tunalitegemea kwamba litatunufaisha mambo mengi ya kiutalii, tutafanya biashara za kina mama. Tuna mambo mengi katika kina mama ambayo yanaandaliwa hapa Mafia. Tuna mwani, tuna mikeka, tuna bidhaa mbalimbali, tuna batiki, lakini mauzo yetu ni madogo. Hatuna kitu cha yani hatuna sehemu ya kuuzia wala nini, lakini tunashukuru. Nadhani kwenye tamasha hili tutafanya biashara. Akina mama wa Bweni, kaskazini huko Kirongwe, Baleni, Kanga, wote natarajia mtakuja kuungana na sisi ili tufanye tamasha letu hili la kiutalii, tuliweke vizuri ili na miaka mingine mawaziri watuandalie au wakuu wetu wa wilaya na wabunge watuandalie tena na tena. Na Mafia tuna utalii mwingi sana, tuna mambo mengi, tuna yani vitu vingi vya utalii ambavyo havijulikani, hatujulikani Mafia. Lakini nadhani kwa safari hii tutatangaza tamasha letu vizuri ili tujulikane vivutio vingi vya kiutalii. Tuna visiwa vidogo vidogo, kuna mambo mengi, kuna whale shark, kuna nini, kuna samaki wazuri, ukizamia huko chini unakuta. Kwa hiyo nashukuru sana, sina la zaidi. Karibuni sana, tunafurahi kwa tamasha hili. Shukrani sana.
Mimi nashukuru kwanza kwa tamasha kufanyika kisiwa cha Mafia, ambayo hii ni mara ya kwanza kufanyika tamasha kisiwa cha Mafia Utende, sehemu inaitwa Utende. Na sisi kama wadau wa utalii tumeshukuru kupata hii fursa kufanyika Mafia. Kwanza naipongeza watu ambao wameamua kufanya tamasha Mafia Utende. Mimi nipo Mafia, nimezaliwa Mafia. Nilikuwa tunasubiria fursa hizi tuvipate ili tuwapokee wageni vizuri. Kitu cha kwanza tunashukuru wageni, kwanza tunawakaribisha waje kisiwa cha Mafia. Kisiwa cha Mafia kina vivutio vingi ambao hao wageni wanakuja. Kuna whale shark ambao ni papa potwe, kuna magofu ambao ni ruins, kuna snorkeling ambao ni kuegelea kuangalia samaki pia. Na hapa Mafia pia tuna Marine Park. Marine Park pia hapa ni wamehifadhi sehemu mzuri kwa ajili ya samaki na mawe pia, ambao na pia kuna sehemu nyingi ukija kama Chole Bay. Hii sehemu inaitwa Chole Bay lakini kijijini kunaitwa Utende. Chole Bay ina maana kuna sehemu ya snorkeling, kuna sehemu ya diving, kuna sehemu ambayo ya island tour kama vijijini, kuna Chole, kuna Juani, kuna Jibondo. Kwa hiyo sisi tunawaomba hao, tunawashukuru hao watu ambao wameandaa hii tamasha lifanyike Mafia. Sisi tupo tayari kuwapokea watu wageni tumejiandaa vizuri. Kama hapa tuna sehemu nyingi ya kuwapokea ambao kuna mahoteli ya kutosha, kuna pia Mafia Lodge pale amejitolea kuweka mahema kwa ajili ya wageni. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwanza ndugu mtangazaji, tunashukuru serikali kwa kuamua kufanya tamasha Mafia, kwa sababu Mafia watu haijui.
Unavyoona umuhimu kwa upande wa kazi zenu, mtafaidika na nini kwenye kazi zenu?
Mpaka sasa ndugu mtangazaji, sina uhakika kwa sababu hatujajua hao watu ambao watalii wanakuja watapenda nini, kwa sababu kama mimi binafsi ni kazi yangu nina boti, ambao boti yangu ninafanya activity, ina maana nafanya whale shark, ninafanya snorkeling, ninafanya Blue Lagoon. Kwa hiyo sijajua hao watu ambao wanakuja wana interesting na nini, lakini mimi kama mimi ninasubiri kuwapokea watu na wakifika nitawaambia nini nafanya Mafia.
Matarajio yako?
Matarajio yangu naomba kama matarajio yangu ninaona kama itakuwa fursa kwangu mimi pia, kwa sababu nimefanya hii kazi more than miaka 25, lakini hiki kitu ndio mara ya kwanza kufanyika Mafia. Kwa hiyo kama kitafanyika Mafia, ina maana tutapata fursa kutoka sehemu nyingine na kazi nyingine.
Asante. Unaiambia nini wilaya ambao ndio wameandaa wilaya Mafia?
Mimi naishukuru wilaya ya Mafia kwa kuandaa kufanya tamasha Mafia, ila pia nashukuru kwa kuamua kufanya tamasha Utende, kwa sababu sisi tumezaliwa Utende, ni sehemu ambayo ya utalii pia. Ina maana hii ndio fursa yetu sisi watu ambao loko wa kutumia kuonesha watu nini tunafanya.
Naitwa Hamisi Kasim Hamisi, ni captain wa Afro Shark Safari. Mimi sina mengi ya kuzungumza, isipokuwa kubwa zaidi nilikuwa nawaomba halmashauri ya wilaya ya Mafia, utalii wa Mafia sio unatangazwa na mahoteli, sawa? Wawe na peji yao ya ndani ya wilaya ya Mafia kama halmashauri ya Mafia, watangaze, watoe vipeperushi, sawa, waweke website ya wilaya ya Mafia, ndo ndipo tufanikiwe ndani ya wilaya ya Mafia. Ukategemea kutangaza sijui mgeni kutoka Afro Shark Safari, mgeni kutoka Butiama, mgeni kutoka Kibluu, hatutoendelea katika utalii wa Mafia hata siku moja. Iwepo peji ndani ya wilaya ya Mafia kutokana na halmashauri ya wilaya ya Mafia itangaze Mafia. Ndipo.
Shukuru sana uongozi wa Mafia, ndugu DC na jopo lake la uongozi ili kuhamasisha tamasha Mafia. Ni mara ya kwanza kupata kitu kama hichi la tamasha Mafia. Tulikuwa tunaomba hii tamasha ije Mafia tupate neema za biashara, za utalii na kadhalika, ili tupate maendeleo ya kimaisha. Lakini basi nasisitiza kwamba tamasha linaambatana na utalii, lakini wananchi au wanakijiji hatuna manufaa na utalii ndani ya Mafia, kwa sababu mahoteli yote hapa wana boti zao. Hapa bichi hapa kuna vikundi tofauti tofauti wanafanya shughuli za utalii, afanye kazi mahoteli, tukiwemo sisi hapa tulikopo hapa. Kwa tunaomba tamasha liendelee, tuwe nalo, lakini wasitize utalii wa ndani na nje, wasitize utalii wa ndani na nje, na mahoteli yetu haya wakiingia wageni, sisi wanakijiji tupate manufaa kupitia wageni wale, kwa sababu hela zikiingia katika mahoteli zote zinaenda Ulaya, sisi hatuna manufaa. Kwa tunashukuru tamasha likifika, wakifika uongozi hapo tutalia hapo kwa uongozi ili watusaidie mambo mengi ya kiutalii ndani ya Mafia. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kimbwita, kwa jina la Riziki unaweza kuniita K-Star Mafia. Lakini tunafurahi ujio wa Festival Mafia, lakini kiukweli labda tuseme kuna changamoto kwamba kwenye promo, kusema kweli promo sio kubwa sana, promo ni dogo, lakini hata hivyo tunashukuru watu kidogo wanajua, watu wanajua. Na nikija katika masuala ya sanaa, kazi zangu kiukweli ni wateja wengi tunawategemea ni wateja wa kutoka nchi za nje, ni nazungumzia wazungu kutoka sehemu mbalimbali. Lakini kusema kweli sasa hivi utalii au wageni wengi sasa hivi Mafia sio sana kama ilivyo zamani. Inawezekana labda katika changamoto za mambo ya corona tangu yapite yale bado hapajawa vizuri Mafia, au labda kutokana hapajatangazwa kama Zanzibar. Lakini kama panatangazwa kama hivyo hapokuja katika mambo ya festival hivi, kama watafanya promo kubwa, wakaja viongozi labda serikali wakitia nguvu zao, naamini itakuwa kama Zanzibar au zaidi ya Zanzibar, kwa sababu kuna sehemu vivutio vipo vizuri tena sana tu. Lakini pia nizungumzie swala la biashara zangu. Biashara zangu kama nilivyosema hivyo, watalii wafanya nao biashara wengi sana kutoka nchi za nje, lakini kwa utalii wa ndani kusema kweli sio sana. Na hawa wageni kutoka nje sio kama labda wanatoka direct kwamba bwana mimi naenda zangu Mafia, naenda kununua painting au naenda kufanya kitu fulani. Mara nyingi huwaga wanaletwa na wenyewe mahotelini, afu baadaye wakiondoka wanafanya kama kuchukua kama gift na wakipenda. Wengine wanakuja hawajui kama kuna maduka au kuna kitu fulani kinauzwa, kwa hiyo wenyewe wanakuwa wakali vile vile katika swala hilo. Kwa hiyo ni changamoto ni nyingi, lakini Kutokana tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, sio sawa na watu ambao wanaoiba wanaozunguka. Kwa hiyo tunajishughulisha na kazi zetu ndogo ndogo kama hizi. Kwa hiyo tunashukuru tunapata riziki, tunasaidia na jamii nyumbani au watoto.